Tunaendelea kushuhudia jambo jingine tena, jambo la kimkakati. Amesema katibu tawala, tumesikia maelekezo nyakati nyingi, kaisema ile ya 21, lakini mimi nimesikia marudio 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 na ya viongozi wengi kuanzia Mheshimiwa Rais na viongozi wengine wakituelekeza kutatua kero za wananchi, wakituelekeza kusimamia miradi, wakituelekeza kutoa taarifa mbalimbali kwa wananchi zinazofanyika na serikali. Ili hayo yote yafanyike, lazima mahali tunakokwenda kufikike na kuwe na namna ya kufika. Ili kufikike, barabara zimetengenezwa na miundombinu ya kufika imetengenezwa. Ili watu wafike, wanahitaji usafiri au kusafirishwa. Kwa leo tunashuhudia jambo hili kubwa na la kipekee katika mkoa wetu wa Dodoma. Kwa mara moja, kwa wakati mmoja, kama ilitokea ni miaka mingi huko nyuma, kwa wakati mmoja wakuu wa wilaya watatu wanapata magari mapya ambayo yatawawezesha kuwafikia wananchi, kukagua miradi na kutoa huduma mbalimbali kwa jamii wanayoisimamia na kuiongoza. Kwa lugha nyepesi, sasa ubaya wa Kigogo bwana kinafanana na Kiswahili kwenye kushukuru, yani hakina ladha sana ya kusema ukaona hapa amesema kilugha, lakini tunasema Mheshimiwa Rais asante sana. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa vitendea kazi hivi. Sasa zile sababu, gari iliharibika nikashindwa kufika, sijui kulitokea nini, tulikuwa tunaazimana leo, mtu nilikuwa natumia gari ya TARURA, leo naye alikuwa na ugeni wake nikashindwa kupata kufika. Zote tena hizo sababu zimeisha, nimepata Mheshimiwa wakuu wa wilaya. Sasa usafiri, ni matarajio ya Mheshimiwa Rais kuwa baada ya kupata magari haya miradi itafikiwa kila leo kwenda kuitembelea, itaisha kwa ubora kwa sababu mtakuwa mnaitizama, na itaisha kwa wakati. Ni matarajio ya Mheshimiwa Rais tutafika vijijini, vitongojini, kata, tarafa kwenda kuongea na wananchi, kutatua kero zao, lakini zaidi sana pia kusema kazi nzuri inayofanywa na serikali yetu ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Yote hayo ni matarajio. Tunafahamu matumizi ya usafiri huu yanazo taratibu zake na miongozo. Napenda kusisitiza kwenu tufuate miongozo ya matumizi kama ambavyo tumeelekezwa, ili magari haya yatumike kwa ajili ya kazi mahususi kama ambavyo zimetegemewa, lakini pia utunzaji na usimamizi. Bahati nzuri makatibu tawala wa wilaya yako hapa. Serikali yote tunajua si serikali tajiri sana kuwa kila miaka miwili tutanunua gari jipya. Kwa hiyo nitoe shime, tunapopata magari ya namna hii, magari haya ni mapya, serikali inayo matarajio kuwa yatadumu kwa muda mrefu, ili wakati huo sisi tumepata usafiri, fedha nyingine zitumike kufanya shughuli nyingine za maendeleo. Kama tunavyofahamu, safari ya maendeleo haina mwisho na bado tunahitaji mambo mengi ya kufanya kwa nchi yetu. Kwa hiyo makatibu tawala, simamieni magari haya, yafanyiwe service kwa wakati, yasiishe mafuta na vitu vingine tunajua. Mimi si mtaalamu sana, lakini nyewe wataalamu mnajua, ili magari haya yaweze kudumu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, mimi binafsi pia ninayo furaha kubwa kwa sasa. Waheshimiwa wakuu wa wilaya watanisaidia kukimbia kila wakati huko site. Najua nikienda kila kijiji nitasikia mkuu wa wilaya alishawahi kufika, mkuu wa wilaya alishawahi kufika, kwa sababu sasa tunavyo vitendea kazi. Lakini niendelee kushukuru pia kwa gari ambayo ofisi ya mkuu wa mkoa hapa pia tunalipata kwa ajili ya kuwa idara ya mipango. Mipango ndio engine nadhani, eh? Nasema ndio engine. Moyo ni hela, hela ndio moyo. Mipango ni engine ya mkoa hiyo. Wewe ndio unayetupangia, unayejua miradi iko wapi, inatakiwa ianze lini, ishe lini. Kwa wewe kwa mkoa, maanake ndio msimamizi hasa wa miradi. Na ndio maana sasa umeletewa na wewe brand new, unalitoa karatasi mwenyewe.
Mwaka jana Dodoma tulifanya vizuri kwenye usimamizi wa miradi. Sasa nategemea kwa ongezeko la usafiri huu tuendelee kufanya vizuri zaidi ili tuwatendee haki wananchi wa Dodoma, lakini pia tumtendee haki Mheshimiwa Rais wetu ambaye yeye analeta fedha nyingi na kutendea kazi ili miradi ile iishe kwa wakati na ubora. Sasa huna sababu tena ya kutofika Mtera, huna sababu ya kutofika ule mwisho wa Kondoa kule, huna sababu ya kutofika mwisho wa Singida kule, mwisho wa njia ya Bahi na kwingine na kwingine. Nitoe shukrani sana, lakini leo nimefurahi kwa sababu asubuhi ya leo itakuwa siku ya baraka, kwa sababu tumeenda na jambo la baraka la kutufurahisha asubuhi hii. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kero yako jamani, tuna ujio wa SGR, tuna ujio wa 88, twendeni tukajipange, vitendea kazi hivi viwe ni msaada kwa ajili ya kufanikisha mambo makubwa yaliyoko mbele yetu. Niwashukuru sana kwa maandalizi mazuri ya tukio hili fupi, lakini pia ni tumwahidi Mheshimiwa Rais kupitia vitendea hivi kazi tutaenda kufanya kazi vizuri kwa bidii, kwanza kwa furaha, kwa sababu tuna usafiri wa uhakika, lakini pia tutaenda kuwahudumia Wanadodoma.